Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo umekuwa na siku njema. Hujambo na karibu katika upeo wa TV47. Katika kipindi cha dakika 30 zijazo ni kujuza yaliyojiri humu nchini sawa na mataifa ya kigeni. Kwa sasa haya ndiyo yaliyomo. Kenya ya rekodi visa 1006 vya maambukizi ya korona, huku Waziri Kagwe akionya kuwa Wakenya watarajie masharti zaidi ya kudhibiti msambao wa korona. Ni afueni iliyosubiriwa kwa muda kwa watu wa jamii ya Shona baada ya serikali kuwapa vitambulisho vya kitaifa vya kuwatambua kama Wakenya. Na mamia wafanya biashara wa kuuza nyama wameandamana Baringo katika afisi ya gavana kulalamikia uchafu kwenye kichinjio kinachotumiwa katika eneo hilo. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kwa tabasamu hilo na kukaribisha katika upeo wa TV47. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Mini Mbesa. Moja kwa moja ni kuwa huenda masharti zaidi ya kudhibiti virusi vya korona nchini yakaongezewa katika siku za hivi karibuni. Haya ni kwa mjibu wa Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ambaye ametoa onyo kali kwa wanasiasa dhidi ya kuendeleza mikutano ya kisiasa wakati ambapo taifa linakumbana na ongezeko la virusi vya korona. Kagwe aidha amewarai magavana wa kaunti zote 47 kuwa ama kuweka tayari mifereji hewa ya oksijeni na juhudi zingine za kupambana na korona.
Not just here in our republic, but across the world. Today, the dominant variant of the virus in our country is actually the Delta variant. While a while back, we have gone through now 3 different variants, and the dominance at each period being a different one. And the current one now we are experiencing is the Delta variant, which is proving to be difficult and very virulent in terms of management. We know that it has affected other countries in the world and continues to spread more rapidly than the other variants of the virus. It is our hope that you'll be able to contain it. We are not, people are talking about a fourth wave. We never actually got out of the third wave. So it is so far as we are experiencing currently a spike in the country with about a positivity rate of about 11 to 14%. And therefore we continue to be careful and observe strict measures in our country just to make sure that the pandemic is contained.
Takriban Washona 1000 hatimaye wamepata vitambulisho baada ya ngoja ngoja ya takriban miaka 50 kutambuliwa kama Wakenya. Katika hafla iliyohudhuriwa na Waziri wa Usalama wa Ndani Daktari Fred Matiang'i, jamii hiyo sasa imepata afueni, huku wengi waliokabidhiwa uraia wa Kenya rasmi wakifurahia hatua hiyo. David Muthoka na kina cha habari hiyo.
Jumatano asubuhi katika eneo hili kaunti ya Kiambu, furaha isiyo na kifani ilitanda huku baadhi ya watu wa jamii ya Shona wakinengua viuno tayari kupokea taarifa njema. Hatimaye ngoja ngoja ya kutambuliwa kama Wakenya ilikuwa inafikia ukingo, huku wanajamii takriban 1000 wakitarajia kupokea vitambulisho vya kitaifa kuthibitisha uraia wao humu nchini. Mmoja wao ni Nosizi Ruben Dube, msichana mwenye umri wa miaka 20 aliyejipa umaarufu mwaka jana kwa kuwa mwanashona wa kwanza nchini kujiunga na chuo kikuu. Na huku akiingia mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Nairobi anakosomea taaluma ya uchumi, kupokea kwa kitambulisho kunajiri wakati amestahimili mseto wa changamoto.
So right now it's a great privilege actually. It's an open up ground for us as a Shona community, at least to do what we wanted to do but could not because of the statelessness status that we had.
Lakini tofauti na Nosizi anayepigiwa Mfano na jamii, wengi wa wenzake waliopokea vitambulisho tayari walikuwa wamelazimika kukatiza masomo, kwani kuyaendeleza bila baadhi ya vyeti kulikuwa ngoma. Sasa wakitueleza kiu cha kurejea darasani.
Sisi inapanga kuendelea na education, of which tumepromisiwa hata kama ni institution ya government tutapewa bursary.
Tunaweza tafuta kazi, tutapata. Watoto wetu pia watasoma, hawatakuwa kama sisi. Watoto wetu wataweza kusoma na watatoboa maishani.
Vile vile wanajamii wengine walikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya kulazimika kuishi kwa dhiki ya kukosa ajira, elimu, matibabu na huduma nyingine, pamoja na kutiwa ndani na maafisa wa polisi kwa miongo.
Hata kueneza neno ulikuwa hauwezi, unatembea ukiogopa. Sasa najivunia maana niko Mkenya, Mkenya haswa, nafurahi sana.
Africa is our collective home. So those brothers and sisters from across the continent who find that they can stay on this part of the continent as their home, it is our responsibility in the African spirit to welcome them, make them feel at home, and settle down with us and live among us their brothers and sisters as the Shona are now going to live.
Jamii hiyo ina Washona takriban 3,500 hivi sasa nchini kote, na hatua hii ya kihistoria inajiri miezi michache baada ya jamii hiyo kutambuliwa kama kabila la 45 nchini. Jua lilipokucha hawakuwa na chochote cha kuwatambulisha kama Wakenya, lakini linapotua leo wana kila haki ya kupata huduma zozote ambazo Mkenya wa kawaida huzipata. Ni mwamko na mwanzo mpya kwa jamii ya Shona ambayo sasa inazipa tabu walizopitia awali kisogo. David Muthoka, TV47, nikiwa katika kaunti ya Kiambu.
Asante David Muthoka. Na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ametoa makataa ya siku 7 kwa wafugaji walioko katika kaunti ya Laikipia kinyume cha sheria kuondoka mara moja kabla ya operesheni ya kuwafurushwa kuanzishwa. Matiang'i anasema kuwa chanzo kikuu cha uhasama baina ya jamii zinazoishi katika kaunti ya Laikipia ni wafugaji haramu.
Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i wakiandamana na Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai, mshirikishi wa bonde la ufa George Natembeya pamoja na viongozi wengine wamezuru eneo la Naibor, kaunti ya Laikipia kutatua uhasama baina ya jamii unaochochewa na wafugaji. Sasa Matiang'i akiwatolea wafugaji haramu makataa ya siku 7 kuondoka kwenye mashamba ya wamiliki binafsi kwa siku 7 zijazo. Matiang'i akisema kuwa operesheni itakayoendelezwa maeneo husika haitamsaza yeyote.
Asking the herders who are in Laikipia illegally to leave Laikipia within the next 7 days. But while you are planning to leave within the next 7 days, we are preparing a crack operation. It will be merciless and it will be very firm. Tafadhali usipige nduru. Tumekuambia uondoke kwa hiari yako kama you are here illegally. La sivyo, then we will do what the government is supposed to do.
Kadhalika, Matiang'i ameamuru wafugaji wote kusajiliwa upya na machifu akishirikiana na serikali ya kaunti ya Laikipia. Matiang'i ametoa agizo la kuwepo kwa vibali vya makubaliano kati ya wamiliki mashamba makubwa na wafugaji ili kutatua migogoro ya lishe na maji kwa mifugo.
We are requiring with immediate effect that all those grazing agreements must be registered by the county government effective from next week. Sasa polisi na nyinyi ndugu zangu machifu na manaibu wa machifu, mwanze kufanya barasa kuwaeleza wale watu ambao ni sawa sawa kuja hapa kutafuta nyasi. This is Kenya, you can do that. Lakini ukikubaliana na mwenzako vile mtafanya hayo maneno ya nyasi, upeleke makubaliano hayo kwa county government ikupee kibali ili tujue who is here, because haiwezi kuwa pia ni soko ya kila mtu kuingia na kutoka.
Aidha, Matiang'i ametangaza kuwa serikali itawanunulia wafugaji mifugo iliyo kwenye hatari ya kufa njaa kupitia tume ya nyama nchini KMC. Kadhalika, Matiang'i amesema kuwa serikali italitoa shamba la ekari 80 ambako wafugaji haramu na wezi wa mifugo wanatumia kujificha.
Tutaingia pale, we are going to locate our security teams there, 3 teams. Tutaongea na wenzetu wa KDF na sisi tutaweka special formed units pale. We will now start operating from there.
Wale ambao wana mambo yao watatukuta huko.
Wakati huo huo, Matiang'i ameonya wanasiasa wanaopania kuleta uhasama baina ya jamii kaunti ya Laikipia wakitumia visingizio vya lishe na maji kwa wanyama, huku uchaguzi mkuu ukibisha hodi. Mwangi Maina, Runinga ya TV47.
Tukiondoka katika kazi hiyo safi ya Mwangi Maina, ni kuwa kulizuka hofu miongoni mwa wakazi wa mtaa wa Ongata Rongai hapa jijini Nairobi mapema leo baada ya wakazi hao kumuona simba aliyekuwa amejificha kwenye vijichochoro vya mtaa huo karibu na duka la Tuskys. Maafisa wa KWS hata hivyo walipashwa habari na kufika na hatimaye kumnasa simba huyo na kumrejesha mbugani. Maafisa hao hata hivyo walikuwa na wakati mgumu kumnasa kutokana na makundi ya watazamaji waliokusanyika kujionea anavyonaswa mnyama huyo.
Ni vizuri serikali ituhakikishie na itutangazie kwamba security ya watoto wetu itakuwa namna gani, security ya watu wetu itakuwa namna gani.
Namna wafanya biashara wa kuuza nyama katika kaunti ya Baringo wameandamana hadi katika afisi za gavana wa kaunti hiyo Stanley Kiptis kwa kile wanachotaja kama utepetevu, wakisema kuwa wameshuhudia ukosefu wa maji kwa siku kadhaa, jambo ambalo limetatiza shughuli katika kichinjio wanachotegemea.
Shughuli zilitatizika kwa muda katika ofisi ya gavana wa kaunti ya Baringo Stanley Kiptis baada ya wafanyabiashara wa nyama kuandamana na mifugo wao hadi katika ofisi hizo kwa kile wanachotaja kama ukosefu wa maji kwenye kichinjio.
Maji ikifika inafika mara moja kwa siku, na hiyo maji ndio tunatumia. Public health wanatusumbua. Kazi ya public health venye wanakuja kutuuliza shughuli ya usafi katika slaughter.
Hakuna ng'ombe tumechinja leo town hapa, sababu hata watu ya mtura kama mimi nakula mtura kila siku nimekosa.
Kulingana na wafanyabiashara hao, kichinjio hicho cha wanyama hakijakuwa kikishughulikiwa vilivyo, kando na wao kulipa ada kila wakati.
Tusipolipa wanatupea pressure sana. Kila asubuhi tunalipia, lakini sisi kama wakaji wa Baringo tunashangaa hii pesa wanaweka shimo gani?
Aidha, wafanyabiashara hao wameinyoshea kidole cha lawama serikali ya kaunti ya Baringo kwa kuwatelekeza ilhali uchumi wa kaunti hiyo hutegemea pakubwa ufugaji wa mifugo na uuzaji wa nyama.
Hata kufika unaona slaughter chini ni chafu. So inataka maji kwanza, alafu waoshe chini ikuwe safi, kila kitu ikuwe safi. So watu wa kaunti wakuja akuta ni chafu slaughter, tunaweza kushikwa.
Licha ya wafanyabiashara hao kutishia kuwachinjia mifugo hao kwenye ofisi za gavana wa Baringo, juhudi zao za kusema naye na usimamizi wa ofisi hiyo ziliambulia patupu. Andrine Kilemi, TV47.
Katika masuala ya siasa ni kwa viongozi wa kisiasa kutoka Mlima Kenya Mashariki ambao wanapigia debe kuundwa kwa chama kimoja kitakachowaleta pamoja viongozi ifikapo mwaka 2022 wameanza kumezea mate chama cha Restore and Build Kenya Party RPK kunradhi, ambacho kwa wakati mmoja kiliongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa elimu Profesa James Ole Kiyiapi. Kulingana na naibu gavana wa kaunti ya Meru Titus Ntuchiu, kutakuwa na uchaguzi wa kuwateua viongozi wapya wa chama hicho katika matawi mbalimbali katika kila kaunti ndogo. Aidha, viongozi hao wamesema kuwa chama hicho kitakuwa cha kitaifa, huku wakiwasuta wenzao kutoka Mlima Kenya Magharibi kwa kile wanachotaja kuwa kuhujumu azma ya viongozi mbalimbali kutoka Mlima Kenya Mashariki.
As a region, Mount Kenya East, that we now have our own vehicle, political vehicle, Restore and Build Kenya Party. And it's a regional party that is, we are also going, of course, to go to other parts of Kenya, because even so we are saying it's a vehicle for Mount Kenya East. You cannot register a regional party. It is a national party, only that the leadership, or rather the top leadership, is from this Mount Kenya East region. So there's nothing wrong with the Meru as a region, but Tharaka Nithi as a county and Embu as a county coming together and saying, let us also have our own political vehicle that we can use also to negotiate as we go to 2022 elections. Our party is well structured, and actually the names that you saw yesterday Actually, interim officials, those are people that have just come in, but there will be elections that will be done shortly. There will be branch officials.
We are likely to Justin Muturi as the party leader later, and the future of the party is to field a presidential candidate who is going to negotiate with the other presidential candidate in our coalition so that we form the next government. So I would like us to maintain calm and just avoid the shenanigans that are being peddled by our friends and our colleagues out there in other parties, and let them advocate the issues that are affecting their parties.
Dakika 15 baada ya saa 1, wakati wangu wa kuchukua mapumziko kidogo. Rodrick anasema hivi: matatu kote nchini zinawabeba abiria kwa viwango ambavyo vinahitajika, wala sio vile vilivyowekwa na Wizara ya Afya.